Kabwe, asalamu alaykum.
Sawa, vipi hali?
Safi, kwema?
Upo?
Nipo.
Ndio, niambie.
Au sio?
Kama kawaida.
Bwana, jana baada ya mkutano wa Young Africans mambo yakawa ni mengi sana kutokana na kauli ambazo zimetoka kwa baadhi ya viongozi wakisema Young Africans imefikia thamani ya bilioni 100. Lakini pia kuna dili la Mzize walilikataa lilifika bilioni 5 yenyewe limekataliwa. Nikasema ngoja nizungumze na ndugu yangu Hamis Kabwe atufafanulie kwanza thamani ya klabu inapanda kwa vigezo vipi?
Thamani ya klabu inapanda kwa vigezo vingi sana. Umeona eh? Kwa mfano kama nani Young Africans wao sio kampuni, bado hawajawa kampuni kwa mujibu wa wataalamu ambao mimi nimekaa nikazungumza nao wakajaribu kuniambia baadhi ya vitu ambavyo kiuhalisia mimi mwenyewe nimefanya utafiti. Umeona eh? Young Africans sio kampuni, sio bora vizuri eh?
Ndio.
Kwa kama sio kampuni wao wanafanya, yani wanafanyaje kupata hiyo thamani ya klabu? Kwa sababu wana mali, wana assets, umeona eh?
Ndio.
Ambazo kiuhalisia ndio wanaweza wakatafuta sasa hiyo thamani ya klabu kwa maana ya majengo, mikataba, brandi, umeona eh? Ili kuja kupata hiyo thamani sasa. Njia ambayo wanatumia watu ambao wanafanya wanatafuta hiyo thamani ya klabu, nimejaribu kutafuta njia tofauti tofauti, nikagundua wanafanya ile assets based approach, umeona eh? Kuthaminisha mali za klabu, kwa maana kwamba Young Africans wana jengo pale, kile kiwanja chote tuseme wana kile kiwanja kwa ujumla pale Jangwani pale, thamani yake ni kiasi gani? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wana eneo lingine liko Kigamboni, wana eneo lingine liko nafikiri mtaa wa Kariakoo na Likoma kichwa namna hiyo, sijui na Grey, sijui na kichwa namna hiyo, wana eneo lingine pia, nembo yao, umeona eh? Basi kwa ujumla zile mali walizokuwa nazo Young Africans wanazithaminisha kupata thamani ya klabu. Alafu kuna thamani isiyoonekana, yani wanathaminisha kitu ambacho kisichofanya nini, kisichoonekana.
Ambao wanazingatia kitu gani hapo?
Hapo sasa hapo ndo mikataba, umeelewa vizuri eh? Ndo unakuja sasa kwenye masuala ya kifedha sasa huko. Umeona eh? Mikataba na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo kiuhalisia vyenyewe havionekani kwa kawaida. Yaani hapo wanakuwa wanakadiria zaidi.
Ubora wa klabu kwa maana ya kufanya vizuri kwenye mashindano tofauti tofauti nje ya Tanzania, labda ya ligi yako unaocheza.
Sasa hapo ni nembo, ndo chapa sasa. Simuelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa maana ya ile Ile chapa ya Young Africans, Yanga ni kubwa ina ukubwa kiasi gani duniani, barani Afrika, ule ukubwa wake, mashabiki, umeelewa vizuri eh?
Logo ya Yanga.
Wanachama na vitu vingi vina combine hapo kupata thamani ya klabu ya Young Africans. Nafikiri ndio hapo watu inapowachanganya kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana Young Africans hata wao, kwa sababu watu sio wataalamu na wala mimi na wewe sio wataalamu, wakaamua kuwatafuta wataalamu, wamekadiria kwa sababu kiasi cha bilioni 100 ni wamekadiria, sio kwamba ni thamani halisi ya klabu ya Young Africans.
Chenyewe.
Lazima watu waelewe hapo.
Ndio.
Kwa kwenye kukadiria mara nyingi kwenye upande wa mali ambazo zinaonekana, kwa mfano majumba na nini, unaweza ukapata thamani halisi ya klabu. Ila kwa mali ambazo zisizoonekana huwezi kupata thamani halisi ambayo kiuhalisia wewe utakadiria.
Halisi.
Sasa na hapa ndipo ambapo kidogo hata mimi paliponifanya nirudi nyuma kusema thamani ya Young Africans bilioni 100 hapana. Sibula vizuri eh? Kwa sababu ya mali ambayo haifanyi nini? Haionekani.
Haionekani.
Nikiangalia mali ambazo zinaonekana na thamani ya bilioni 100, kiuhalisia unakosa jibu la moja kwa moja ni kweli ama si kweli. Ukianza kupiga sasa mahesabu Young Africans wana hizo mali zao ni kiasi gani mpaka uje kupata hiyo thamani. Of course kila kitu wanakijua wao, wana hati, wanajua labda pale thamani yake Jangwani ni shilingi ngapi na nini, na kila kitu wanafahamu hivyo. Lakini kufika bilioni 100 bado kwangu mimi imenichanganya.
Imeleta mushkili hapo.
Hapo bado sijaelewa kiukweli. Umeona eh? Bado hapo mimi sijakubali. Na hii inakuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu wengi wanapata mushkeli kwa sababu asilimia kubwa ya vilabu vyetu vimekuwa vikidanganya sana.
Yaani wamekuwa wakidanganya sana, alafu kumekuwa kuna ushindani ambao usiokuwa na tija. Leo Young Africans wakiingia mkataba labda wa bilioni 15, utashangaa kesho kutwa Simba na wenyewe wanaingia mkataba wa bilioni 18. Kushindana tu ili mradi kufanya nini?
Kila mtu anaonyesha wewe mkubwa.
Ili mradi kuonekana tu, kuonyesha ule ukubwa, yani hakuna uhalisia. Kwa sababu Simba labda walisema thamani yao ni bilioni 20. Kwa hiyo Young Africans wanaweza kaja wakasema thamani yao ni bilioni 100.
Wamezidisha mara tano.
Ili kudogosha tu ule unandii ukubwa wa nini? Wa Simba. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo controversial iko hapa, yani kumekuwa kuna uongo uongo sana kwenye hivi vilabu vyetu, ndio maana kwenye hiyo thamani watu wengi wametilia nini? Wametilia shaka. Sio kwamba Yanga haiwezi kufikia hiyo thamani na haiwezi kufika kwenye hiyo thamani. Inawezekana kufika kwenye hiyo thamani. Umeelewa vizuri? Lakini kuna uongo uongo mwingi sana kwenye vilabu vyetu. Na viongozi wamekuwa waongo, wamekuwa wakiwadanganya sana wanandii mashabiki zao na wanachama wao. Mwisho wa siku haya mambo ambayo wamekuwa wakiyadanganya sometimes hayatokei. Umeelewa vizuri? Mimi ambacho ninachoombea Young Africans, nimeona mfumo wao wa mabadiliko ni mzuri kiukweli, unavutia sana. Mfumo wa nini? Wa mabadiliko, namna ambavyo walivyo structure ule mfumo wao ni mzuri, unavutia. Yaani unaona kabisa kuna kitu wamekitarget. Waende sasa kuwa kampuni, tutaijua thamani halisi ya club. Umeelewa vizuri? Wakienda sasa kuwa kampuni tutajua thamani halisi ya club. Lakini kwa maana ya hichi ambacho walichokifanya, kwa maana zile asilimia 49 kwa upande wa mwekezaji, wa wawekezaji, kwa sababu wao wana wawekezaji watatu. Ina maana wamegawa kwenye asilimia 12, 12, 12. Si umeelewa vizuri? Ina maana wanaweza kila kipande kimoja cha uwekezaji kwenye kikosi Young Africans kina thamani ya bilioni 1. Kwa hiyo wakipatikana wawekezaji watatu wataenda mpaka kwenye labda bilioni hata 45 hivi, 40 na ngapi, tuseme mpaka 49, yani ile thamani ya hisa asilimia 49 inapatikana pale. Kwa ukija ukijumlisha labda na mali kwa upande wa Young Africans, thamani waliokuwa nayo kama club wanapata hiyo thamani ya bilioni 100. Kitu ambacho kiuhalisia ukiangalia bado inaleta controversial. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo kiuhalisia vinahitaji elimu, vinahitaji muda kujiridhisha kuhusiana na hii thamani ya Young Africans ya bilioni 100.
Wewe binafsi kabla ukiitizama Young Africans asset zake, jinsi ambavyo wanasajili, unaweka tiki bilioni 100?
Nakataa, sio nakwambia mimi bado nakataa kwa sababu mimi nikiangalia chapa ya Young Africans imeshakuwa kitambo. Yaani Young Africans ilikuwa inafahamika hapa barani Afrika, inafahamika. Kilichokuwa kinafanya Young Africans isiendelee kuendelea kutajwa mara kwa mara ni kutokufanya vizuri labda kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini ndani ya Young Africans walikuwa wanachukua ubingwa.
Na kwa upande wa Simba Sports Club kwa kipindi kile kusema thamani yao ni bilioni 20 ni sawa?
Obvious. Kwa kipindi kile walichopiga wao mahesabu. Obvious. Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni sahihi kwa asilimia 100.
Kwa nini?
Sio vizuri. Kwa sababu kulingana na mali walizokuwa nazo wao, thamani ya mali, watu walikuwa wanawacheka wakasema ni ndogo na kadhalika, lakini ukiangalia aina ya mali walizokuwa nazo labda Simba, ulitaka wapewe thamani kiasi gani?
Kwa mfano kitu kipi na kipi?
Simba wana jengo lile la Msimbazi, wana uwanja ule wa Bunju, sio mali ambazo walizoziorodhesha. Sio vizuri?
Ndio.
Wana kiwanja sijui kingine nafikiri maeneo sijui ya Nandi ya Mtawalindi kichwa namna hiyo. Wana mali ambazo kiuhalisia zile ambazo ni assets ni chache sana, ambazo kiuhalisia ukija ukipiga mahesabu kupata hiyo thamani ya klabu ya moja kwa moja katika ukubwa huu ambao watu wanawishi ni ngumu.
Kwa hiyo unakataa jengo la Yanga haliwezi kufikisha hiyo thamani ya bilioni 100 ile la Jangwani pale.
Yaani ununue jengo la Young Africans kwa bilioni 100?
Yaani si ndio miongoni mwa asset ambazo zinapelekea kufikisha hiyo thamani?
Of course inawezekana jengo likawa lina thamani kubwa, lakini haiwezi kuzidi zaidi ya bilioni 50. Yaani
Tunakadiria kwa kama ngapi pale?
Pale yani ikizidi, yani pale yani ikizidi sana, yani hapo ndo watu wameingia yani. Pale ni 20.
Kwamba lile jengo la Yanga pale ni bilioni 20.
Yaani ikizidi yani pale lile eneo lile ni bilioni 20 pale mtu yani hapo ndo yani watu ndo ile
Yani hapo unachanganya mpaka parking, uwanja wa Kaunda ule, kila kitu.
kila kitu yani wamelitikisa kweli kweli, ni pale bilioni 20 watu wanachukua pale vizuri tu. Sababu vizuri. Kwa sababu msahau jamani, pale kuna viwanja pia vingine vya watu. Unajua Simba wana uwanja wao pale. Pale pale. Sio vizuri?
Nenda kafuatilia historia ya Simba pale wana uwanja wao. Ukichukua lile eneo la Young Africans, huwezi kusema unaweza kupata bilioni 100, sijui bilioni ngapi, bilioni ngapi. Unaweza kupata bilioni 20. Huo ndio uhalisia.
Lakini pia katika mazungumzo yao tulisikia wakimtaja Clement Mzize kwamba thamani yake hivi sasa ni bilioni 5, lakini wamekataa pia kwenye hizo bilioni 5 kwa maana ya kwamba zilifikia huko, lakini wakasema hapana, tunamhitaji Yanga sio academy. Kwa upande wako Hamis Kabwe, unakubaliana na maelezo ya rais wa Young Africans Engineer Hersi kwamba thamani ya Clement Mzize ilifika bilioni 5 na wamekataa?
Inawezekana labda ilifika,
Lakini kwenye swala la kukataa
hapo ndo siwaelewi.
umesema wao sio academy, wana matumizi na mchezaji, na ni ripoti kutoka kwa Romain Folz.
Kwani kila anayeuza mchezaji ni academy? Kila timu ambayo inauza mchezaji, mbona wao walimuuza Aziz Ki? Ina maana walimuuza Aziz Ki kwa sababu wao ni academy?
Walikuwa wana matumizi naye kwa baadaye kama ambavyo wanayo kwa Mzize.
Sio walikuwa wana matumizi naye, ilikuja hela nzuri wakauza. Such is business. Mpira ni biashara. Binafsi ambacho mimi sikubaliana nacho ni kwamba bado klabu yenu mnahangaika kupata fedha, alafu wakati huo huo pia inakuja fedha nyingi, nyinyi mnaikataa kwa kusema kwamba mna malengo labda ya kufanya vizuri labda kwenye mashindano makubwa, kwa mfano labda klabu bingwa barani Afrika, ndio maana mnahitaji kubakisha silaha zenu. Sio vizuri? Hakuna garantia yoyote ukimbakisha Clement Mzize ama ukimbakisha mchezaji yoyote kwamba unaweza ukafanya vizuri kwenye mashindano labda klabu bingwa barani Afrika. Hakuna hiyo garantia. Unaweza ukamwacha Clement Mzize na wachezaji wengine na wasifanye vizuri. Msimu uliopita Yanga walikuwa na kikosi kizuri mno, kikosi bora kweli kweli, kuzidi hata msimu ambao walifika robo finali kidogo, hata watumbukie nusu finali. Simuelewa vizuri? Kilichotokea kilikuwa ni nini? Walishia kwenye hatua gani?
Hawakutoboa makundi.
Walishia kwenye hatua ya makundi. Kwa hata msimu huu inawezekana, sio wamesema wamebakisha Clement Mzize labda kwa sababu ya kufanya mazuri vizuri na kadhalika. Inawezekana wakaishia kwenye hatua labda ya awali.
Ya awali.
Inakuwa
Kwamba Young Africans pamoja na kwamba mmebakisha Mzize wataishia hatua gani kabla?
hatua ya awali inawezekana wakaja wakaishia hatua ya awali, alafu wakishabakia sasa hatua ya awali. Unaenda kuwajibu nini watu wakati ulisema kwamba mnawabakisha wachezaji wenu bora kwa sababu ya kufanya vizuri labda kwenye hatua kwenye mashindano ya kimataifa? Unaenda kuwaambia nini watu? Simuelewa vizuri. Kwa sometimes kama Young Africans wameamua kumbakisha Mzize labda kwa sababu labda waendelee kufanya vizuri na kadhalika, of course mimi siwezi kuwalaumu, ni wao, kwa sababu wao ndo klabu yao na wao ndo wanapaswa kuingiza faida kwenye klabu. Wao ndo wanajua namna gani ambavyo wanavyoendesha hiyo klabu. Na yote ni kwa sababu ya nini unajua? Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Ndio tulikuwa tunazungumza hapa thamani ya klabu. Young Africans haiendeshwi na wanachama wa klabu ya Young Africans. Inaendeshwa na mabwenyenye kutoka nje, haswa GSM. Sio vizuri? Kama Young Africans ingekuwa inajiendesha yenyewe kupitia ada za wanachama na kadhalika, sio vizuri, ile biashara ya Clement Mzize ingefanyika. Ila kwa sababu inawezekana labda wanajua kabisa hata tukimwacha Clement Mzize akibaki hapa, zipo hela zingine tutachukua kutoka wapi? Kutoka labda kwa bosi yupo GSM, tunaenda tukachukua hela, maisha mengine yanafanya nini, yataendelea. Ndio maana Young Africans labda wanapata jeuri ya kubaki na nani? Na ya kumbakisha nani?
Clement
Clement Mzize. Sio vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa kwa upande wa klabu ukiangalia bado klabu mimi naona kama haikui kwa upande wake, yani kwa upande wa klabu. Ndio maana jana unaona wanachama walichangia bilioni 1.1 tu kama ada za wanachama. Na bado Engineer Hersi kama ulikuwa ukiangalia physical appearance yake akiwa anahamasisha wanachama waweze kuchangia fedha na kadhalika, unaona kabisa ni kama vile hajisikii nini, hajisikii vizuri, kwa sababu anaona kasi ya kuchangia fedha kwa wanachama kwenye klabu yao Young Africans ni ndogo, kitu ambacho sio sawa, kwa sababu Young Africans ni klabu ya wanachama. Simuelewa vizuri?
Nimekuelewa Kabwe.
Na mfumo unahitaji Young Africans kujiendesha kwa mfumo, kwa kutumia nini? Wanachama. Young Africans inapaswa kuendeshwa na wanachama.
Sheikh Kabwe, mimi nimekuelewa. Wasanii watakuja kuzungumza mengi zaidi.
Nashukuru sana. Ila cha msingi tu waambie Young Africans ni klabu ya wanachama, inapaswa kuendeshwa na wanachama.
Limefika hilo.
Asante sana.